Amani yako mtabiri.
Nimeipokea. Nisikilize nikwambie kitu. Na kujua kama wewe ni jini. Na nimekuja hapa kuja kukuonya. Kaa mbali sana na chief. Na siku nyingine nikija hapa nitakuja kwa mwonekano tofauti. Hii sura unavyoiona hapa itabadilika zaidi ya mara mbili yake.
Kazi yangu mimi ni kumlinda mwana wa chifu awe salama, na kuomba mtabiri wangu usinifichue, usimwambie mtu yoyote siri yangu.
Sasa naomba unisikize vizuri kwa umakini. Unatakiwa unisaidie mpango wangu. Wewe utanifaa, unaonekana kabisa.
Sijaelewa ni mpango gani unaozungumzia.
Tulia, muda bado, utakuja kuelewa. Tumeelewana?
Sawa mtabiri.
Unatoka wapi usiku mkubwa kama huu? Aliyakuwa ni mtoto wa kike, hauogopi?
Nimetoka kwenye shughuli zangu. Sio kawaida yangu mimi kuzuru kama hivi. Nimechelewa kumaliza shughuli zangu.
Sawa, nimekuelewa, ila sijirudie. Si unajua kama kuna jini?
Ndiyo najua.
Naomba nikupeleke nyumbani.
Dada Marka, kwa nini uliweza kuniacha porini peke yangu baada ya wewe tu kupata ufahamu?
Mdogo wangu Diswa, nilikuwa namwahi mwana wa chifu, kwa maana alikuwa akikimbia ovyo huku akiwa amechanganyikiwa, ajui aelekee wapi. Na kama unavyojua yule ni mwana wa chifu, haruhusiwi kukimbia akiwa na taharuki kama ile. Naomba unisamehe kama nimekukosea.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba isije ikajirudia tena. Kama ikitokea siku nyingine umepata ufahamu wewe, naomba uniamshe, maana mimi ndo mtu wako wa karibu na muda wote huwa tupo pamoja.
Sawa, nimekuelewa. Diswa, naweza nikakuuliza kitu?
Ndio dada Malka, unaweza ukaniuliza, hamna shida.
Siku ile nilivyokuacha msituni, hivi ni nani aliyekuamsha?
Kule porini.
Kimya. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi najua kila kitu kinachoendelea, ila sasa unatakiwa uwahi kwenye himaya ili mtoe off chief pia na mwanaye.
Ndio, lakini hapa kuna jini.
Nimekuelewa, ila sasa unatakiwa ufanye ili jambo kwa haraka sana. Haya, nenda. Changamka.
Kumbe ndo ilivyokuwa, ndo maana Kibeko alinifahamu kwamba mimi ni jini.
Umeponea chup chup kwenye mikono yangu, maana ile baraza la wazee lilikuwa upande wangu. Sasa mshukuru sana Mputo pamoja na babangu chifu, maana hii vita bado haijaisha. Lazima nikunyonge wewe na babako ili ujue mimi ni nani katika hii himaya. Hicho ni nini?
Mwana wa chifu huyo ni shujaa wetu ambaye amekuja kutuletea ushindi katika himaya hii.
Oh. Ina maana hata sauti hujui ni nini? Hmm? Huyu ni baba yangu. Katoka vitani na kuleta ushindi mkubwa katika hii himaya ya baba yako. Sasa basi, wakati sahihi umefika wa kujua mchele ni upi na chia ni zipi. Hata huyo babako atajua kuwa mimi ni nani.
Oh, huu ndio muda sahihi wa kukunyonga. Nataka nikunyonge.
Ina maana wewe hujafa?
Siwezi kufa kwa kunitumbukiza kwenye vishimo vidogo vidogo, maana mimi nina uwezo mkubwa kuliko wewe na ni tegemezi katika jamii yangu.
Sasa nisikilize, na kuomba toka kwangu.
Siwezi kutoka kwa amri yako wewe, nitatoka kwa amri yangu mwenyewe. Nimekuja kukuonya. Mwambie chifu aache kuua watu wasiokuwa na hatia bila sababu.
Oh, ina maana wewe wataki mimi mpango wangu ili mimi nisitoe kafara kwenye maya ya chifu, si ndio?
Sio mpango wako tu, kila chochote utakachokifanya na kiharibu, na kama hutaelewa utaendelea, nitakachokufanya hutakisahau katika maisha yako.
Mbona umesimama?
Sakwa, muda wangu wa kukulinda umeshaisha. Muda huo ungebidi uwepo ndani. Hivi mlinzi mkuu anayesimamia himaya zote anazotawala chifu akigundua mpaka muda huu uko nje, uone kama unamtafutia matatizo? Sakwa, hebu niambie tunaelekea wapi?
Damba, hakunaga ngalawa inayokosa mvuvi. Namaanisha kwamba mimi ndo ngalawa na wewe ndo mvuvi. Sawa, nataka tuende sehemu tulivu ili tukapige stori za mapenzi, kwa sababu mimi nakupenda sana Damba. Halafu mimi ni mjamzito na ujauzito ni wa kwako.
Wewe ni mjamzito na ujauzito huu ni wa kwangu? Sakwa, hivi uone kama unanitafutia matatizo? Hivi mlinzi mkuu anayesimamia himaya zote hizi akija kugundua hiyo, uone kama nitanyongwa?
Yaani hiyo ndo linalokuogopesha Damba? Hivi umesahau kwamba mimi ni binti ninayotokea katika utawala wa madini na babangu ndiye anayetawala vitu vyote hivyo? Kwetu kuna mali nyingi sana Damba. Halafu mimi siwezi kumzalia yule mzee aliyenizidi umri. Na kitu kingine, yule mzee ana tamaa, kwa maana anatamani kukimiliki kiti alichokalia chifu. Na unajua fika kwamba chifu hana mtoto wa kiume. Kwa hiyo kama chifu akianguka, yeye ndo atakayekalia kile kiti, kwa sababu yeye ni mtu wa karibu sana kwa chifu. Sasa basi, akifanikiwa tu kukalia kile kiti cha chifu, nitamuua kwa gharama yoyote ile, iwe kwa sumu, kivyovyote vile, na mtoto wetu atakuwa ndiye mtawala wa himaya hii. Kwa usiogope, nakupenda sana Damba.
Diswa, samahani kwa kuchelewa mpenzi wangu. Kwa maana nimechelewa, nilikuwa nafanya shughuli za chifu kwenye himaya yake. Naomba uniwie radhi.
Hamna shida, au hujakosea mpenzi wangu. Lakini Mavura, naomba nikuulize kitu mpenzi wangu. Hivi unanipenda kweli?
Diswa, swali gani unaloniuliza? Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua Mungu alipomuumba Musa, faraja yake alitaka iwe fimbo. Lakini Mungu huyo huyo alipomuumba Adamu, faraja yake alitaka awe Hawa. Na Mungu huyo alipomuumba Ibrahimu, faraja yake alitaka iwe ibada. Diswa, maneno haya ninayoyazungumza natoka kwenye kitakwa cha moyo wangu.
Mungu aliponiumba mimi, alitaka faraja yangu iwe wewe.
Nakupenda sana Diswa.
Samahani mpenzi wangu kwa kuuliza hivyo, kwa maana nakupenda sana. Unajua mapenzi ni uchafu unaotokota makusudi ndani ya moyo, ili kusudi umwagike na kufanya moyo ujutie. Naomba nikuache, kwa maana nimemwacha Malka peke yake kwenye himaya ya chifu.
Sawa Diswa, nenda, lakini unatakiwa utambue ya kuwa nakupenda sana.
Malka, mbona umenitia hofu sana? Kuna nini shida?
Kuna shida Malkia. Shida ni Kibeku. Kibeku kajua kila kitu kunihusu mimi na kashafahamu kama mimi ni jini. Na sasa hivi naishi kwa wasiwasi sana katika hii himaya. Lakini kuna mpango wake anataka kunishirikisha. Mpaka sasa sijajua na mpango gani.
Sawa, nimekuelewa Malka, lakini unajua kuwa nakutegemea sana na siwezi kufanya kitu chochote bila wewe. Inabidi ukubaliane tu na huo mpango wa Kibeku, alafu hayo mengine tutayafanya mimi na wewe.
Sawa Malkia.
Vipi lakini chifu amejua kama Mputo ni mwanae?
Sijajua kama kafahamu. Vipi Mtanzi, yuko salama?
Malka! Yaani mimi muda wote nakutafuta. Kumbe uko huku. Sasa chifu anakuita kule. Kuna himaya. Changamka sasa hivi. Haya, nenda. Nisikie nikwambie kitu wewe. Kama Na Malkia kama tumeweza kuweka ndani ya chupa, unafikiri siwezi mimi nikakuua wewe eh? Na uwezo huo kukuua wewe mara moja.
Kibeku, huwezi kuchagua kuwa nguruwe alafu ukadai na mabawa. Kama umechagua kuwa nguruwe, basi utachimba miogo kwa pua yako mwenyewe, mabawa utamwachia ndege. Kumbe umenisahau kwamba mimi naweza kuishi miaka na miaka na siwezi kufa, na wewe ni mtu mdogo sana kwangu.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu.
Huwezi amini, nimemwona Kibeku kwa macho yangu akiwa anashuka na ungo kutoka juu mpaka chini.
Mimi sio mtu wa mchezo mchezo, mimi ni mchawi kindakindaki.
Hivi unajua dhambi ya usaliti inavyotafuna moyo?
Umepitia wapi? Maana sijasikia hata kutembea.
Nimechoka sana, ndio maana hujanisikia hata kutembea.
Ni nani aliyekuweka kwenye chupa?
Ni Malkia pamoja na chifu.
Kama unalijua hilo, kwa nini ukusema ukweli mbele ya chifu?
Mapenzi ni utumwa wa kimwili na kiroho.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana, kuna shida nilikuwa naomba unisaidie.